Ni maombi yangu mbele za Bwana, Mungu akufungue macho yako uweze kuona ndani ya watu ambao Mungu anawaruhusu wapite kwenye maisha yako, uone kitu cha Mungu kilichoko ndani ya maisha yao. Usione ule mwonekano wa nje wa ghafla. Inawezekana ni mtoto wa kazi anayekusaidia kazi, usimuone kama house girl tu. Jiulize, kwa nini Mungu amemruhusu aondoke kwa wazazi wake, asafiri aje ulipo, akae chini ya himaya yako, akae ndani ya nyumba yako. Mungu akujalie neema ya kuona hatima ya maisha ya mtoto huyu ambaye Mungu amekukabidhi kwenye maisha yako. Ninamshukuru mke ambaye Mungu amenipa. Ngoja nizungumze kidogo habari za house girls. Mtaniruhusu nizungumze habari za house girls kidogo? Wengine mnawanyanyasa sana ma house girls. Alafu mnadai mmeokoka, watu wa Mungu mnaoenda mbinguni. Ninafahamu kuna nyumba zingine huyo house girl ndio anayeungua vidole akipika hicho chakula mnachokula kule jikoni. Lakini ikifika wakati wa kula hana hadhi ya kukaa mezani na ninyi ale, anakwenda kulia jikoni. Shindwa kwa jina la Yesu, na Mungu akufungue. Huyo ni mwanadamu kama wewe, ana thamani kama ya kwako, ni mtu kama wewe, ana thamani kama hao watoto wako wanaokuangalizia. Mthamini mtoto wa mwenzio. Mke wangu ameweka sheria ndani ya nyumba yangu, saa ya chakula kila mtu aliyoko ndani ya nyumba hiyo anaketi mezani, na hadhi ya sahani anayolia mchungaji Ole ndio sahani hiyo hiyo atakula nayo chakula house girl tulia naye pale nyumbani. Kama kuna juisi tunayokunywa pale, watakunywa juisi hiyo, kwa sababu ni watu na lazima uone utu ndani yao. Watu wa Mungu, Mungu awasaidie mpone. Najua hili ni tatizo, upone kwa jina la Yesu.